Ni kuonja umeonja.
Nimeonja na niko na njaa.
Kafombe kidogo. Huko unakulanga lunch ya shilingi ngapi? Wewe mzee, kahawa. Unauza ngapi kahawa?
Kuna 20 na 10.
Weka ya 20, ya 10. Na bibi yako wapi kwani? Umesema nyumbani ni Meru? Sawa. Ama nikupee katoto kidogo?
Hapana, usinipatie toto.
Eh. Kuna kitu tu mimi nataka kuelewa hapa. Mbona mtu ukunywe pombe mpaka unazidiwa mpaka sasa ati uko njaa hujanunua chakula? Na wewe ni mwanaume mzima, si ati huna akili. Kwani pombe ndio inakuja kwanza ama ni chakula kwanza? So mtu kama huyo tumeamua tu kumsaidia, lakini maswali kama hizo inafaa watu wajiulize sana, kwa sababu saa zingine wewe ndio unakuwa tu mtu mbwakni, unakuwa mtu fala juu. How do you do that? Mimi ningekuwa wewe ningeweza tafuta chakula kwanza before nilewe. Alafu after hapo nianze kutafuta mahali pa kuishi, kwa sababu sasa kama mwanaume surely uko na miguu na mikono, mbona usifanye kazi? Mzee, namna gani? Shida iko wapi?
Njaa.
Eh?
Njaa.
Uko njaa?
Eh, njaa.
Ndio kwa hivyo umelala hivyo? Archives hapa.
Njaa.
Kwa nini unalala straight hivyo?
Ile chakula sijapata kitu ya kukula.
Ako njaa. Uko sure si ulevi?
Njaa ni kwa sababu nimekuambia ni njaa.
Ni njaa. Na nikuulize brother, siku zingine unapatanga wapi food ya kukula?
Wengine mimi nasalamaka kidogo.
Eh.
Unakuja kidogo ni kwa makanika.
Yeah. Oh, hiyo ni makanika.
Ah, mimi si makanika.
Eh.
Unajua na huko wanauzaga rahisi.
Eh. Lakini saa hiyo umeonja kidogo lakini.
Mtaa kule kwa makanika. Nimeonja.
Ehe.
Mimi siwezi kudanganya.
Ni kuonja umeonja.
Nimeonja na niko na njaa.
Kafombe kidogo. Tutakusaidia aje mzee?
Hata pesa kidogo.
Ama nikupee katoto kidogo?
Hapana, usinipatie toto.
Eh. Uko na keja?
Kisha mimi nitaenda mpaka nini? Shauri Moyo.
Na utapita nini?
Shauri Moyo.
Utapita mguu ama utapita gari?
Nitaenda mpaka mguu.
Shauri Moyo wapi?
Si mbali.
Na bibi yako wapi kwani?
Ngoja, uko na nyumbani, uko na nyumbani.
Hayuko kwa saa hii, hayuko kwa saa hii, ni chota yuko. Sawa, tumekuelewa ndugu yangu. Unakulanga wapi mzee?
Mimi nakutaka kidogo. Kule kwa makanika kule magari zinataka kutengenezwa.
Eh.
Kule kwenye
Huko unakulanga lunch ya shilingi ngapi?
nakulaga saa ingine wanichwani au 100 au 50.
Eh. Eh. Venye si hata pia hatuna pesa lakini tunataka kukuokoa. At least kama njaa ilikuwa inakumaliza
Mimi hata ukinipatia hata 50 itanitosha.
Si hatukupei, tunaenda kulipa hapo.
kulipa. Ama tukununulie kahawa. Unaweza nunua, unaweza kunywa kahawa?
Eh, ama kahawa.
Na unafanya kazi gani? Hauna kazi kwa sasa hivi.
Hauna kazi.
Oh.
Ubebe mtu kama wewe mzigo.
Eh.
Eh, namuomba kibarua.
Oh, sasa unasema wewe ni beba beba. Yeah. Boni wapi?
But hauna mali yenye unaingia ukifika nyumbani.
Pengine mimi ulala nje.
Lakini uko na place yenye unafaa kulala. Silie.
Hakuna.
Silie.
Silia bro, tulia. Tulia.
Na kuna alafu
Usilie ndugu yangu.
Tafutia job.
Kuna kitu umefanya college?
Eh, driving.
Driving.
Tulera.
Drive trailer.
Ya trailer.
Na hii.
Gani?
Na hii matatu.
Hiyo naweza niokolea. Ati namba
Eh.
23
Ehe.
34.
Ehe.
Ngoja, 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 ngoja kidogo kidogo na naingia hapa NTSA tu.
23 34.
NTSA ni hapa.
23, ngoja 23
Eh, ndio kama unatuambia ukweli tujue venye
Eh.
23 23.
tutakusaidia vizuri.
23 34 75 14. Hata ni yenyewe itakuandikia hapo ya serikali.
Inatoa jina nani?
Boniface.
Twende hivi. Eh.
Kama mzee ako serious, wale nitamletea manguo kesho.
Eh. Yeah.
Sasa wa kahawa kwa wapi?
Ni kama hawajafika huku. Ndio huyo hata. Eh, mzee kahawa. Unauza ngapi kahawa?
Kuna 20 na 10.
Weka ya 20, ya 10. Weka ya 10 na mandazi?
10 10.
Eh?
Mandazi 10 10.
Uko na ile ya tangawizi?
Eh.
Wekea huyo mzee ya tangawizi. Sawa, mwekea ya 20.
Ngoja, ngoja, mwekea 20.
Kuna mtu amemwongezea hapo. Rudisha hiyo tumbler. Mzee, kama uko serious, huyu jamaa anakuletea hizo nguo kesho.
Walai.
Niko serious, nitakuja.
Eh, ni wewe ukikuja tu hapo na upige hiyo namba yangu utanipata. Ni ukweli?
Niko na namba.
Umesema nyumbani ni Meru? Sawa. Umefika 40? 35? 30? Ah, sasa kwa hivyo wewe ni rika yangu. Unajua tunafaa kukufunza kutega samaki, sio kukupea samaki.